Wale wabaya, wale wazimbitini.
Wale wazimbiting. Hawa watu hawa wawili.
Hawa wawili hawa.
Unaona social media vile wanafanya mambo. Unawacheki?
Na sasa wachana na wawili.
Eh.
Kuna mmoja wao anakuwa behind the scenes. Ni sumbua.
Walai?
Anaitwa Mtoni.
Ii.
Sumbua.
Ni kama mko na history mahali.
Yaba.
But iko tu sawa mazee, tuko na content creators wa deadly tena sana. Tuko na Nicholas Kioko na tuko na Rick. Hey, noma tena sana. Bro, hawa watu wanafanya mambo vile inafaa. Wacha watatuambia the pros and cons of content creation, because tunajaribu hii content creation inakataa.
Kwanza nilipata subscribers, I think walifika 1000.
Inagonga mwamba.
Lakini sasa subscribers wako, content ndio nilikosa.
Hata thousand ni wengi sana. Eh. Subscribers sasa thao.
Nikaweka ni kitu ya mwisho nakumbuka niliweka ni interview yangu na Stephen Bingi.
Hiyo ni lini?
Like a month ago. Ikaenda iko na 46,000 views.
Ehe, umejaribu.
Nikashindwa mbona silipwi.
Ai, wacha si watatuambia kwa nini haulipwi.
Watu wataambia ama ilitumwa sijaona.
Labda ulishatumia kwa account na hujafungua bado. But karibuni kwenye studio manze, pale kwenye Radio Citizen Radio number uno.
Basi. Come on.
Asante.
Karibuni sana manze.
Asante.
Asante sana.
Nicholas, Nick manze, na tunaona mnafanya kazi fiti pale kwenye mtandao manze.
Tunashukuru.
Aha.
Mm.
Nicholas, kwa ule mtu mwenye hakujui, please.
Eh.
Unajua si kila mtu ako pale social media, but nowadays wanasema social media imekuwa kama TV, kila mtu ako pale everywhere.
Mm.
Just patia watu a brief introduction, wewe ni nani?
My good name is Nicholas Kioko. Nicholas Kioko is many things.
Yeah, man.
I'm a content creator, I'm a journalist by profession. I'm a dad, that makes me a husband.
Wow.
Uncle Bensu anapenda sana nikisema hivyo.
Aha. Disclaimer, mapema mapema ndio best, eh?
Disclaimer.
Bensu, acha nikukumbushe kitu.
Bibi ni mjamo.
Unacheki udem. Udem ni vile hawezi nikumbuka.
Guy.
Ashanibayanga lunch pale kwa hata yule Mkamba fulani.
Lunch.
Nani, Daudi?
Kwa Daudi.
For real?
2020.
My Lord.
Hii kidemu kinakuwa na roho safi sana.
Sana. Lakini hawezi kumbuka.
Hawezi kumbuka.
Walai siwezi kumbuka. Tulikuwa na Shata ama tulikuwa na nani?
Mlikuwa na shata.
Oh, guy, walai siwezi kumbuka. Nye pale Mbogi nimepatana nao ni so, but I am glad. I'm glad you remember me in a good way. Guy, kumbe nili
Maze. Unaona, watu wanasemaga usiwahi ban.
Aki usiwahi burn bridges, by the way.
Usiwahi ban bridges.
On a very serious note, never burn bridges.
Huyu alikubuyia lunch 2020. Ukiwa intern hapo.
Sikuwa na kakitu buda.
Ulikuwa intern.
Nilikuwa intern.
Sasa juu hiyo story leo unarudisha mkono.
Ah, smart. You're very smart, Bensu. Bensu ni smart sana.
Yes. Si ulipanda mbegu?
Eh, nilipanda mbegu.
Ndio hii imemea.
What you reap what you sow.
Alafu nimemaliza interview.
Mapema ndio best. No tena sana, alafu mko na Rick. Rick tulia rada. Eh, Rick umetulia, ni nini mbaya?
Niko fiti kabisa.
Ama umezoea kutembea huyu sasa umeamua kukaa backseat, umetulia sana.
Sijatulia.
Eh.
I'm Eric Musimi. I'm a content creator. Pia mi nimesomea mambo ya media. Yeah.
Noma tena sana. But Kioko, coming back to you, ulianzia hapa as an intern. But before uanzie hapa as an intern, maybe unaweza turudisha tu ka background kiasi tu tuweze kujua Kioko alianzia wapi.
Yeah, nilianzia hapa.
Mazee saizi watu wanakujua, watu wanakuspot everywhere, wanakwambia, I know you, nakujua, you're that guy.
Jamaa siku hizi ako kwa billboard.
Ai, huyu sasa, huyu ni kama aliomoka kaka. Na alikuwa hapa intern, akatuacha tu hapa tukiongea.
Unajua
Okay.
wewe hujai kuwa kwa billboard?
Bado, mazee hiyo ndo imagine Kioko, that's the only thing nimebakisha.
I think hata mimi billboard.
Na imagine mimi kitu nimebakisha pia ni kukaa hapo umekaa.
What? Yenyewe ni ukweli Kenya wanasemanga. Pali huko unataka ukiwa kwa ndoa, unataka kutoka kwa hii ndoa. Sisi wenye tuko kwa ndoa tunataka kuingia.
Na kama huko
Hapo kutoka kwa ndoa wacha.
Sijaielewa. Hapo ndio ngori zaidi.
Usitoke kwa ndoa.
Usitoke kwa ndoa.
Nitawapea advice hapo baadaye.
Hapo baadaye. But Kioko, tuambie tu ulianzia wapi maze?
Ya ndoa.
Where did this young man start from? Where did this passion of ya kucreate content, ya kukuwa presenter and mass media ilianzia wapi yote bro?
I think passion yako kwa what I am today ilianza nikiwa form 3. Wakati nilijoin journalism club pale high school.
True that.
So after kujoin nikaripoti, unajua sasa nimetoka ushago niko na ile accent ya Ukambani. Nikaenda kutangaza news pale mbele. Bla bla katika kijiji cha niliona assembly mzima wameanguka chini. Kijiji. Lakini sasa mwalimu mmoja anaitwa Baraza akanifuata, akaniambia I've seen something in you.
Ikaseme.
Na hii kitu unadu endelea kuifanya.
Wow.
So hiyo time nilikuwa napenda sana coach station fulani sitaisema. So ikakuwa hivyo nikaendelea. So After high school nikamaliza 2 years nje, nikajoin kole. Nisome ile kitu sasa nimeshikupenda.
Mhm.
Nikapiga, nikapiga, nikapiga. Napiga college nikihustle bado.
Mhm.
I think Benson ampe story.
Yeah, but before.
Nilikuwa hoka.
Wow.
So naenda kuuza kupaka wamama Cutex.
Ala.
Naona wale watao wanashikaga wasichana mkono cha lazima.
Wamama. Wamama Cutex. Yeah. Hapo kwa wamama sana sana.
So wamama ndo I think nimesoma na wanawake. Nimewapaka Cutex sana, so mpaka to a point nikamaliza kole. After kole, HOD wetu alikuwa mfiti sana. I think ako na relationship na RMS. Akatutafutia. Mimi sikutafutanga attachment.
Wow.
Ulitafutiwa.
Hey.
Nilitafutiwa. Nilikuwa student mzuri.
Bro, hii nyota ilimpata mapema sana.
Among top students. Ilianza mapema bro.
Basi ndo tukakaa hapa juu newsroom.
Mhm.
Tukapiga hapo, Yusuf akatuguide. Yusuf ni msee mpoa sana.
Sana.
So after corona sasa tukaambiwa mtakuja baadaye.
Very nice guy.
Saizi tunapunguza watu.
Tunangoja sasa tutarudi tu baadaye.
Social distance.
Social distance. But it was crazy. I had a great experience hapa. Mi husema maisha yangu ilianzia hapa sasa.
True that. Ukatoka ukaenda wapi? Ulimaliza hata chuo ukaenda?
Nikatoka after corona nikarudi kuwapaka wa mama tena.
Tukarudi kuwapaka wamama. Nimejua.
Nilianza na mask kwanza. Mask zilikuwa hot cake hiyo time.
Oh, by the way zilikuwa hot cake sana.
So ningetengeneza thao per day. Ilikuwa dofiti.
Thou per day. Ulikuwa unauza hii mask type C. Kuna unajua kulikuwa
Ile unavaanga inafunika alafu unaweka kwa masikio. Ile imeandikwa Manchester, Chelsea,
Ay. Ah, oh, nimeget sasa hizo
Oh,
Arsenal za Gikomba.
branded eh? Aha.
Si sanitized hizo.
hizi za kitambaa hizi.
Aha. Ehe.
Oh.
So nikaziuza uza.
Mm.
Nikaona sasa mask zikakuja zikaisha juu corona sasa pia imetulia. So corona kuisha mimi ilikuwa mbaya kwangu. Ningetaka iendelee zaidi ndo niuze mask kidogo.
Ai ai.
But sasa cause after ziliisha nikarudi tena kwa mama.
Aha.
So nikaanza content creation. Nikaona ngawa sasa wameanza kukama wanafanya mavitu, wanafanya mavitu, nikasema why not? Wacha nijaribu kitu. So nilikuwanga na channel kutoka kitambo ilikuwa na 5, I think 29 ama 39 subscribers. Nikaanza June 1st 2021. Yes. By September nikamonetize, October nikaanza ku earn na ikakuwa hivyo hadi wa leo sasa.
Wow. Amazing, amazing. Tutarudi hapo sasa tujue ni aje, but pia tuko na Eric Mazee. Eric, rada safi kwaje?
Yeah, why?
Niko fiti kabisa.
Uko safi kabisa. Yaani mi yenyewe mimi personally mi nasema umetulia. Mimi hata mi uta take time kuni convince, but natakaga hivyo. Mimi napenda watu wametulia juu mimi ni kierere. So napenda watu tu wametulia. But Eric, tuambie more about you by the way. Full name yako ya stage. Nimesikia ukiitwa Eric B.
Rick B.
Rick B, sorry, Rick B.
Yeah.
Wewe ndio umeniconfuse. Mimi nimesema Rick ukasema Eric.
Eric ndo real name yangu.
Ehe.
Eric Musimi Kilonzo.
Bas.
Mi natokea Makueni,
Aha.
Makueni.
Mbooni,
Ah, au bamboni.
Eish.
Tawa Nova.
Awazi atakazee.
Ameanza.
Ni mtu.
Mzee ameanza.
Ba Makueni ba.
Yeah.
Ah, tupo waku banata we kanata na mpesa mbanzi akwe banata.
Yeah.
Huyu ni nani?
Mpaka Mpesa.
Mpaka pesa imeingizwa hapo ndani. But iko tu sawa, but hii passion yako pia ya media ilianzia wapi kaka?
Yeah. After high school mi nilijoin college nikasomea media. At that time nafanya comedy. Sikuwa sana nafanya hizi vitu za media content, nilikuwa nafanya comedy, nikafanya comedy.
Yes. Comedy strictly. Huh?
So ilifika mahali after nimemaliza college, nikasema nao nifanye chenye nilisomea. Hiyo time akina Kioko wameshika mbaya.
Eish. Mambo ni vulai.
Kioko anachapa video moja jioni iko 250K.
Huyu ni nani?
Hiyo ni Kioko. So that time nikasema hii line ya nikipiga na Kiswahili hazitaweza juu kuna
Eish.
Kuna wenyeji.
wenyeji. Nikaamua kwenda Ukambani.
Ah.
So mimi nikateli upande Ukambani.
Unaipiga na Kikamba.
Mi naipiga na Kikamba. Ando mamuzi.
Ah. Andu mamuzi.
Yeah.
Ah, tio maisha.
No, maisha mwa. Yeah.
Tiwo. So nataka
So ukaanza kupiga sorry.
Unajua Kikamba? Nikaanza hata even niliambia Kioko but hakuwa anaiamini. Akaniambia Kikamba, wata watch kweli? Nikamwambia wacha uone.
Wacha tujaribu tuone.
Wacha uone.
Wacha tupige kitu.
Saizi unaweza sema aje Kioko?
Mungu aitwe Mungu.
Wewe. So ulichukua tu phone ukaanza kupiga tu content yako na watu wakakimbia nayo.
Yeah. Ianzangi hivi, lazima ianzie mahali.
So yako ikuanza na 250K.
Haikuanza na tufi. Unajua ilikuwa kitu mpya Ukambani.
Ilianza na ngapi? Yes.
Uzuri yeye alikuwa na jina already.
Alikuwa na jina tayari eh?
He was a big comedian, alikuwa anafanya, I think he's the pioneer Kenya wa zile gold digger pranks.
Aha.
Yeye alikuwa Zipiga fiti.
Alikuwa anazipiga poa.
Alikuwa anataka mademu hivi unaona.
But how many ulianza na views ngapi? Unajua kuna mtu saizi ana give up. Ameanza na two views hapa anaanza kusema, "Oh, hii kitu wanataka million views in a day."
Hasa uzuri wangu, video yangu ya kwanza nilichapa na Maima. Ilipiga 150K in a week.
Hey, hey, hey.
Alikuwa amenunua gari ingine hapo kadogo.
Kadogo.
Aha.
So ilikuwa iliongelelewa sana.
True.
So ilipiga 150.
Maima Qtee ni ndio Samidoh wa kwao.
Kitungo.
Najua, na, I know Maima. I know Bensu.
Yeah. Okay, na kwa wale wenye hawamjui basi.
Najua Maima.
So the thing is Wakamba walikuwa na kama anapiganisha watu.
Okay.
Like ile na kuoji, na muoji, na oji huyo
Eh. Aha. Ileta controversy.
sana sana ikakaka, but baadaye walikubali.
Aha. Aha.
Hiyo ndo ina sell.
But hiyo ndo ina sell at the end of the day.
Hiyo ndo ina sell sana.
Si ndio?
Watu wanapenda udaku, eh?
Sana.
Si watu, mi mwenyewe.
Hata wewe.
Hata mimi napenda udaku.
Hata wewe mwenyewe. Bensu upendi udaku.
Kwanza
Anapenda. Kwanza saa zingine tu tukizima tu hivi mic, udaku udaku udaku, asikudanganye.
Anapenda. Ni mdaku, si tume
Hakuna mtu anapenda udaku kama Kioko.
Eh. Wala.
Nikifanya video hivi, Kioko alikuwa ananiambia enda nayo, tafuta huyo mwingine, chukua huyo, piga, enda nayo.
Eh. Eh. Aha.
Namwambia hii italete vita.
Mhm. Mhm.
We piga.
Vita ama ni pesa? Italete pesa si vita.
Pesa.
tunaangalia pesa.
Enda nayo.
So content creation inalipa, wadau?
Ah, inapay.
Inalipa?
Inalipa.
Alright.
Ah, ah, ngoja kidogo, wacheni bana.
Wacha sasa tuguzie hiyo sasa.
Inalipa aje? Hakuna, wacha hapo kwa pesa.
Hapo kwa pesa.
Kwa kizungu tunaitaga monetization.
Monetization
Asante.
Alright.
inalipa aje, mtu wangu? Unajua watu, by the way, on a very serious note, people are still asking this question.
Yeah.
Mi niko TikTok, niko na sijui how many followers, niko YouTube, I'm not being paid. So how does it pay? Na mtu atafikaje hiyo place ya kulipwa?
TikTok utangoja sana.
Utangoja, eh?
Hata hizi tap tap tap
Pale
Utapewa maua.
tap.
hakuna monetization. Pale ni tap tap
Hizo na hizo gifts, eh?
Maua.
Na gifts.
na hizo gifts hizo zinalipa.
10 lion.
Ehe.
But pure money iko YouTube whereby una monetize your content, wasee wakiwatch ads zinatokea, una get paid.
Aha. Yes.
Kama Benson nimesikia akisema kona channel iko over thou.
Unalipa.
Hey, imagine.
Unafaa monetize bana.
Content ndio sina.
Niuzie hiyo channel.
Ana nini? Aya.
Nikuuzie.
Ayai. We.
Niko na unatoa ngapi Rick-Be?
Niuzie hiyo channel.
Kuna vile mtu huuza channel.
Rick-Be, unatoa ngapi? Yangu iko na 5K followers.
Kila subscriber nakupea bob bob.
Bobo.
Ah,
Acha ikae.
Ah,
Acha ikae.
mimi nitakupea tu bob.
wacha bana.
Tubo.
Mimi nitakupea tu bob.
Unaharibu biashara Kioko.
Ah, ah, wachaneni nayo. Wacha tukaekae nazo kidogo.
Acha ningoje highest bidder.
Wacha tugoje.
Sasa hata vile nimeona sitafuti content, natafuta subscribers.
Ehe. Si ndio?
Ubaya wa YouTube, one thing watu wajuangi, subscribers wazilipi
Eh. Ehe. Hebu
Aha.
hata siku moja.
tufunze hii mambo.
Tupeleke na mtara.
So how do you get paid on YouTube?
YouTube, the moment umeingia YouTube, you just need 1,000 subscribers and 4,000 watch hours.
Yes. Peke yake.
Hapo ndo shida uwaga sasa.
Sasa umekuwa watu wa watch content yako na ifike 4000 hours.
Hiyo ndo kibarua sasa.
Mungu yangu.
Na ni 1 minute, 2 minutes, hivyo mpaka ifike 4000 hours.
Mi natoa wapi 4000 hours sahi?
Wasee wanakuwatch.
Even unaweza zipata na day moja,
Hey.
You can
video moja.
Rick-Be, watu wamekaa chini hivi wanawatch Rick-Be pale, wanawatch Kioko 4000 hours.
hizo sasa ukisha unaona mseka unajulikana, ni rahisi kupata hizo. Unazipata na just one video.
Hey.
You just need to make a video of like 10 minutes. Msee anaingia na watch 5, mwingine 2, 8, hivyo utapata imefika.
Anawacha. Oh, so mtu akiwatch si lazima awatch video yote.
Ah, ni vizuri ya watch yote.
Ni vizuri amalize yote.
YouTube iko na fact.
But pia akiwatch nusu bado it's a plus.
Akiwatch nusu, kila ad iko kwa hiyo video, unaweza pata mzungu ameniwekea $100 kwa every ad. Ukiwatch nusu nitapata dollars kidogo, sitaweza kupata zile
Ah,
So I should stop skipping ads on YouTube.
watch time
Niache kuskip ads.
hizo za kuskip, hata ni hizo zinakuanga na pesa. That's why unafai kuskip.
Eh. Ndio nasema niache kuskip
Watch yote.
as a viewer,
ads. As a viewer, mimi kama Qtee nikiingia okay, mi uskip mingi, but nataka kuelewa if nikikosa kuskip huo mse atapata do, so I stop skipping so that watu watengeneze pesa, ama what are you saying?
As a viewer, siwezi kuambia usiskip cause I know you will skip. Kila mtu uskip. Hata ukiskip, as long as ishaingia hiyo ad,
as long as iko kwa hiyo advert iko kwa
Eh.
lazima tu atapata do. Hata ukiskip itaingia tu pesa.
Wow, amazing. Amazing, by the way, to learn these things, because most people wako pale social media. Kumbe hata nikiwa na 5000 subscribers, I can still earn my money. Kama video yangu imesonga, niko na watch hours, I can still earn money.
Yeah.
So you guys are purely earning from your social media. That's what you guys are saying.
Yes, but monetization Kenya ni tricky sana.
tricky.
And by monetization, kuna mtu anauliza monetization ni mimi najua kama Qtee, but what is monetization kwa ule mtu mwenye ako pale ocha, maybe ako na YouTube channel, ako na watch hours zake na maybe alipwi.
Monetization ni a way of YouTube ku appreciate your job, your effort.
Okay.
You get to monetize your content upate pesa.
Mhm. Okay.
Na ina entail a lot sana.
Wow. A lot.
Unajua huwezi monetize na ina depend kama unapenda ile kitu.
Mhm.
That's why unapatanga msee anakwambia
How to cook fish.
how to turn on AC. But kabla akuambie hiyo kuturn on AC, anakupea stories mingi ndo akupatie
Ah. Za AC mahali zilianzia.
Mhm.
time uendelee kuwatch, umpatie kitu inaitwa watch time.
True that.
Watch time ndo kitu important sana.
How to open
Pale kwenye socials, eh?
Cause hiyo ndio inalipa, hiyo ndio iko na do sana.
Mhm. So you need to also have passion because Ricky B, wacha nikuulize tu like a question. How do you keep yourself going? Because si rahisi. Creating content, it's a lot of work. But then, okay, honestly, mi nilijaribu, it's draining, but what keeps you going every day?
Na inani
One thing unajua, hiyo content ni kama job venye wewe unaamka unakuja hapa.
Mm-hmm.
So unajua tu kwa akili kama sitajituma end month hakuna kitu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So lazima nijitume ndo unga itokee.
True that. And what are the challenges? Sasa mmetuambia all the good things about social media, lakini hamtuambii the downside of social media. Kioko, challenges tupeleke na rada.
Challenges ni mingi, kuna legal constraints, unafanya interview, unatumiwa lawyer.
Eh, tena.
or like umefanya interview ya
Because
Kuna interview nimekufanyia ukiongelea maybe msupa wako mliachana.
mine.
Alafu msupa feel offended.
Atume lawyer.
Sabombo flat kinda thing, man.
Anisue. Vitu kama hizo.
Kama mi kuna mmoja tuliachana nataka ukuje, hatutamtaja.
So legal suits? Oh. So kuna legal, like legal suits, eh.
Vitu kama hizo, vitu kama copyright kwa mfano. Unapata msee umetumia jina yake.
Yes, actually, yeah. Copyright strikes. Eh, hizo ndo nimeona watu wakicomplain.
So umetumia jina ya msee, umeandika Qtee did this and this na hayuko kwa hiyo video, so anaenda na anasema sijui community what.
Eh. Ay, ay, ay.
Hata si lazima wewe uido, mtu wa familia yako anaweza ifanya aseme this guy anaharibu jina
Eh. Eh. Jina
Jina ya
ya msee wetu.
Qtee. Eh.
So YouTube itatoa hiyo nini until ni appeal.
Mhm. Wow.
Alafu kitu ingine ni monetization ya Kenya iko chini sana.
Mhm.
With the number of views zenye napata nikiwa Kenya, nikapata hizo nikiwa US, na kuja kusimama president.
Utakuwa na do sana. Wow.
My goodness.
Cause
My lord.
Na si uhamie huko.
iko na do, CPM ya Kenya iko chini sana.
Ona huyu.
Oh, ehe.
Ehe. Eh.
CPM ya Kenya iko chini sana.
Iko down, eh?
Is it based on like viewership yetu ama ni story za dola ama vitu kama hizo?
Hiyo ndo kitu hatujaelewa sasa.
No, but even for TikTok, what I realized, restrictions zenye ziko na accounts za TikTok, hautazipata na restrictions za wase wako majuu. Because tumeanza kumonetize Facebook juzi, but other countries already washaanza kukanjwa. Si tuliambiwa tunakanjwa, mi sijapata bado. Hata Bob bado nisha monetize.
Ukilipo usinisahau.
I think problem ni sisi ama hapa kwetu, because nikifanya hiyo same content na iwatchiwe America kwa mfano, nitapata do mob.
Aha. Mhm. Mm. True that.
Yeah.
Sijui nini, I think ni tangu aje kitu ya economy. There is some term I'm looking for.
Mhm.
It's called blue economy.
Inflation.
Blue.
Sana na huyu. But nimekupata hapo kwa sana. But you guys have a big event coming through. Let's talk about the event.
Yeah.
Hebu ngoja Qtee kabla tuende.
Event ilianzaje?
Kabla tuende, juzi niliona Orezo alisema sijui Facebook tuna monetize.
Mhm. Hapo ndo nimetoka kuuliza hiyo mbogi.
Hii Facebook ina make ganji ama bado ni story za jaba?
Nilikuwa na boys wangu akaniambia alipata 2 bob.
Okay, hii event yenyu
Let's talk about it. Ilianzia wapi? What is it about? Tupeni details, Ricky.
history.
Oh, yeah, event inaitwa Kamba Festival.
Aha.
Ni yetu mimi na Kioko.
Wow.
Si ndo tulicome up na hiyo idea na tukaona inaweza tusaidia na isaidie Wakamba na pia i create employment to watu wengi.
Aha. Mhm. Mhm.
Juu pale kuna wasanii more than 15, kuna crew ya watu kama 100.
Mhm. Mhm.
So unapata ni kitu poa sana.
Mhm.
Yeah, second edition iko hapa Carnival date 14 September.
Mhm. Wow.
Yeah.
Amazing. Is it the other one ilikuwa juzi, ilikuwa Macha?
Athi River hapa.
Wilson Moraz.
Hiyo bado ilikuwa ni nyinyi?
Yeah.
Oh, I heard about it by the way. Kioko, more details on it. What is happening at Kamba Festival?
Kamba Festival ni basically ku celebrate the rich heritage of the Kamba people.
Mhm.
We are calling people from different areas.
Mhm.
Unajua Kamba ni wengi, kuna wenye wako Mwea, Machakos, Kitui, Makueni, Mombasa, hapa Nairobi.
True. Yes. Mhm. Mhm. Mhm.
So basically kitu tunajaribu kudo ni kwa mfano kuleta hizo cultural foods, kuleta hizo cultural drinks.
Mhm.
Unajua yetu ni tamu sana, kaluvu.
Mhm. True that.
Inakuanga fiti sana, unafaa ukam.
Ah, okay. Mhm. Nitakuja, nitakuja.
So tuna pia tumeinvite leaders wa Ukambani, tukianza na the party leader wa Wiper Kalonzo Musyoka.
I'll come for this one. Mhm. Mhm. Mhm.
Our event is not political, but it's good if they come, wakuje wapitie tu for profile nini, vitu kama hizo.
Mhm. Yes, true that. I see you. I see you. Nakuona.
So tunajaribu ku unite Wakamba.
Mhm.
You see, for the longest time tumekuwa tukiongelea tribe zingine zinafanya.
Mhm. Mhm. True that.
Wacha sisi tuongelelewe pia.
Yaani nyi wawili mmekaa chini mmekaa up na Kamba Festival. Nyinyi ndio mko na pesa hii town. Acha nirudie hapo.
Unajua.
Sana sana. Ah, watu hawa.
Unajua mimi nilimaliza interview, nilimaliza kitambo sana.
Nyinyi watu nyinyi. Si ndio? Au ulishasema.
Nilishasema.
I hope hawa ni watu very smart. Before we left, by the way, amazing content you guys are doing. Na pia ati mlikaa chini hivi mkafikiri. Yaani honestly, hizi brain basi mko tu sawa. Mmeamua mfanye Kamba Festival. Ya kwanza ilikuwaje and what were the challenges zenye hamtarudia kwa hii Kamba Festival?
Ya kwanza ilikuwa amazing sana, thanks to God.
Mhm.
Wase wali come up. Tuli expect wase 2,000.
Mhm.
Wakakam more than 3,000.
What?
My lord.
What?
Hatujui walitoka wapi.
Wakamba mnapendana sana.
Sana, sana, sana.
Shida ya Wakamba najua ni hamjui kuweka siri. Lakini mnapendana sana.
Sasa ni nini wewe?
Uli expect watu 2,000 lakini walikuja oh.
Alikuja 3,000 na zaidi yani.
Mhm.
Hey, my lord.
Ilikuwa amazing. Challenges zilikuwa kadhaa. You see, ilikuwa our first event. So hatukuwa na ile exposure, it was a learning experience.
Mhm.
Kuna vitu vingi vilifanyika ambavyo tungependa kuvirudia.
Mhm.
Sitazisema hapa.
Aha.
Challenge kubwa ikiwa pesa, of course.
Mhm.
Of course.
But
Mzee wa sound ali
Msawa Sound alikuwa sawa.
Mhm.
But hapo kwa pesa kuna jamaa mmoja alikuja, alicome through sana big time.
Amani.
Aha.
Anaitwa Abed Katue.
Mhm.
Ako kule Marekani, kule United States of America.
Wow.
Aliambia Rick B,
Mhm.
mahali popote kuna shida ya pesa, ama phone call away.
Muniambie. Uko na namba yake?
Mhm.
Nitakusaidia nayo.
Asante.
Anaitwa Abed Katue na pia Joanne Mutheu, one of the biggest actresses in Ukambani.
Aha. Yes. Mhm.
Alitusaidia big time pia.
Wow. Amazing stuff you guys are doing. So mmesema 14th of September?
Na watu wachukue ticket pale ticketyetu.com.
Ehe. Mhm. Mhm. Ticketyetu.com, eh?
Yeah.
Kamba Festival.
Season 2 kini kinene.
Kiini kinene.
Ay, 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 ay.
Kinene.
Big and ready, guys.
Kiini kiseo.
Nataka Qtee na Uncle Bensu mwende mfanye research.
Uh-huh. Uh-huh.
Twende tufanye research.
Muta notice 14th September hakuna sherehe ingine.
Mhm. Wala mefanya research.
Hakuna.
Hakuna sherehe ingine.
Mhm.
Hakuna.
Unajua
Sherehe ni ya Wakamba.
Hapo sawa.
unajua.
Wakamba, sikia.
Mm.
Wajaluo, Wakikuyu, Wakale, Wamasai, Kenya mzima wamesema wanakuja Carnival.
Mhm. Mm. Mhm. Hata mimi nakaa. Hata mimi
Wamesema
Si unaona?
nakuja hiyo.
wanakuja Carnival kujua Wakamba wanataka kufanya nini kwani.
Uh-huh. Hata mimi nakuja, bro.
Hata wewe
Karibu.
That one we're coming 14th of September.
umekaribishwa.
Yeah.
Tony upatie Qtee ticket, eh?
Tafadhali, tafadhali Tony, asante.
Ama umpatie tag.
Anataka
Hapana. All access, all access,
All access.
Kioko.
all access.
Umenimaliza. Mimi napenda, by the way, mimi napenda tag. Mimi sipendi tiko, napenda tag. Thank you very much. But I'm coming for real, for real.
Unajua
Tutakupatia tag na tupatie Bensu reflector.
Asante. Ay, bas. Kioko pewa kwa bili yangu. Mzee wacha reflector.
mimi ndio nakuwa napanga magari.
Anafaa kuwa pale kwa gate. Ako anapanga magari pale.
Atakuwa na frisk wasee.
Wewe ndio umejua, by the way. Amazing stuff. By the way, mnafanya kazi fiti. So unaona mimi nilisikia about Kamba Festival, but I didn't know it was you guys.
Nashukuru. Yeah. Yeah.
So 14th of September, wadau, tupatane pale Carnival.
Jamani.
Itakuwa mbaya, itakuwa moto.
Si unaona kalenda yangu iko busy lakini 14th iko open.
Aya. Aya, by the way, 14th iko open actually.
Sasa what we do, unafinya hapo, una add Kamba
Uh-huh. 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 Uh-huh.
Festival.
Ah, awesome.
Aita.
Kitu yote ingine mnataka kusema, masalamu ni nini tukiondokea?
Inakuwa ni nzuri sana. Thank you so much guys for having us.
You're welcome, you're welcome.
For me this is a dream come true.
Wow, I didn't know that.
I've been here na sijawahi ingia studio.
Uh-huh.
Radio Citizen.
Ala. Ay, ay, ay.
Nasikianga tu Radio Citizen,
Radio
Radio number
chemchemi.
number 1.
one.
Nyie hamsemangi hivyo, number uno.
Chemi chemi.
Asi unajua si ni masheng master mtu wangu.
Amazing sana man.
Amazing. Eric, unasemaje before tuondoke, bro?
Kitu naweza sema 14 September tupatane.
Uh-huh. Mhm.
Wakamba wanaambiwa osa hii ticket twithiane Kamba Festival.
Mhm.
Osa, osa
Ki ni kinene.
Na by the way, tiko ni how much?
vinya.
Umesema ni how much?
Kuanzia thao, thao mbili, thao 1800, thao mbili, 35, 5K, na depend.
Ina depend na mfuko yako.
Kuna hadi za 20K pia. Wakamba wana pesa.
Mimi nacheki, mimi nataka hiyo ya 20. Hiyo tag ndio ya 20.
Tag ni free.
Ah, hiyo ndo nataka sasa. Hapo sawa kabisa. Hapo tugonyere, tugonyere, au sio?
Asante.
Thank you so much, guys.
Tugonyere.
Radio Citizen.
Radio.